He cried unto the king, and as the king passed by, he cried unto the king and he said, "Thy servant went out into the midst of the battle, and behold, a man turned aside and brought a man unto me and said, 'Keep this man, if by any means he be missing, then shall thy life be for his life, or else thou shalt pay a talent of silver.' Ikawa mfalme alipopita, alimuita mfalme akasema, 'Mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake, akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Sema amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako linapotoka linatoka na kusudi na lengo kwa ajili ya watu wako. Naomba ukatumia ulimi wangu kufundisha hii neno, ikasaidie mtu ambaye amefika mahali hapa, ili akitoka hapa Jehova aseme hakika umeongea na maisha yake, katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Maandiko yanasema kwamba mfalme akipita, kuna mtu mmoja aliyemuita akamwambia, "Mfalme, tulikuwa kwenye vita, vita ilikuwa inapiganwa na mimi nilikuwa mmoja katika ile vita, lakini katika vita akatokea mtu katikati ya vita akanishika mkono akaniondoa kwenye vita, akanipatia mtu mwingine, akaniambia, mtu huyu nimekuachia wewe umlinde, na akipotea uhai wako utapotea hata wewe. Akipotea huyu, aidha ulipe na roho yako ama utatoa gharama kubwa sana." Sasa maandiko yanasema huyu mtu akatolewa kwa vita, akapewa mtu mwingine aangalie. Sasa anasema mfalme, nilipopewa mtu yule nimwangalie, kama vita ikiendelea, nikifanya shughuli zangu hapa na pale, nikagundua yule mtu amepotea. Mfalme akamwambia, basi umefanya we mwenyewe, ni yako mwenyewe, utalipa kulingana na hiyo, manake ni wewe mwenyewe umekusudia kwa namna hiyo. Sasa leo nataka nifundishe kitu moja, ya kwamba maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na vita inapiganwa na mtu mmoja akaja akatoa mwingine kwenye vita, akamwacha wengine wanapigana, akamwambia wacha kupigana vita, akampa shughuli zingine. Alikuwa ameenda kupigana vita, akamuondoa kwa vita, akampatia shughuli zingine ambayo ni kando na vita ambayo ilikuwa inaendelea. Hivyo hivyo hata katika nyumba ya Bwana unakuta tunakaa katika vita kila wakati, tukipigana kwa sababu ya familia zetu, tukipigana kwa sababu ya wale ambao tunapenda Mungu aokoe, Mungu awahifadhi, wengine wameandikiwa kifo. Tunakaa katika vita, na katika vita unakuta mtu anaondolewa kutoka kwa vita, anapewa shughuli zingine, anaacha watu wakipigana vita, anapewa shughuli nyingine na adui ili watu waendelee kupigana vita. Mama yuko hapa, anaondolewa kwa vita ambaye anapigana kwa hii kanisa. Ndani ya hii madhabahu kuna watu ambaye wanapigana vita kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia. Kuna watu ambaye wanapigana vita kwa sababu ya familia zao vile wanateseka. Kuna mtu ambaye ameamua atashika mikono watumishi, atashika mikono na watu wa Mungu hapa, wapigane vita mpaka waone nyumba yao imesimama, mpaka waone uovu kwa familia yao umefika mwisho. Na katikati ya vita unakuta kuna mtu ambaye anaondolewa kwa vita, anaacha wengine wakipigana vita, anaondolewa vita kando, anawekwa kando, anakuta sasa pigani vita. Sasa kile kinaendelea ni nini? Anapewa kazi ingine ashughulikie wenzake wakipigana vita. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakuta kwamba kwa sababu umeondolewa katika uwanja wa vita, umepelekwa kando na mbali na vita, unakuta mtu sasa yale mambo ulikuwa ukipigana vita, yale mambo ambayo ulikuwa ukimuita Mungu, jamii yako Mungu apiganie, unakuta sasa vita inageuka wewe huko nyumbani, mambo inaanza kuwa mabaya, maana wewe sehemu yako uliondolewa kwa sehemu yako. Kama Vile nitangulia nikasema hapa kuna watu wanakuja mahali hapa. Jehova anaangalia familia zao, anaona familia hii atakayeokoa hii familia ni huyu mama, anamleta katika madhabahu ya Faith Family, anamwambia hapa nitakutumia mimi katika hii madhabahu upige na okoe watu wenyu. Halafu akiingia katika hii madhabahu, vita inapoanzia, vita inapopigana vita, wengine wanamvuta masengenyo, maneno ambayo haelewi, wengine anaondolewa, anasema hata hiyo madhabahu ninaiondokea. Kile kinaendelea ni nini? Yule ambaye kuondoa haja yake ni nini? Ni uache kupigana vita ili ile shida ulikuwa nayo mbeleni irudie maisha yako, ile shida ulikuwa nayo mbeleni ianze kurudia maisha yako. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie hautaniondoa katika ulimwengu. Mwambie mwenzako hutaniondoa katika uwanja wa vita. Ambia mwenzako mwambie hautaniondoa kwa uwanja wa vita. Mwambie nimekuja kupigana vita hapa. Mwambie nimekuja kupigana vita hapa. Lazima jamii yetu iokolewe. Lazima watoto wangu, Jehova asaidie vijana wangu, asaidie watoto wetu. Lazima nyumba yangu itolewe mikononi ya uchawi na ushirikina. Mwambie mwenzako nimekuja uwanja wa vita, nipigane mpaka nione Jehova akitenda kitu kwa familia yangu. Mtigizo, mwambie hutaniondoa mimi hapa. Mwambie hautaniondoa mahali hapa. Mwambie hautaniondoa mahali hapa. Mwambie nimekuja hapa na kusudi. Mwambie nimekuja hapa na kusudi. Nimetumwa na Jehova. Hukuja peke yako, umeletwa kwa hii madhabahu. Maana Baba kuna mambo aliangalia, akaona mwokozi wa kusaidia wale watu wa familia, akajua ni wewe, akakuleta mahali hapa. Kataa kuondolewa kwa uwanja wa vita. Kataa kuondolewa katika uwanja wa vita. Umekuja kupigana mpaka bwana yako okoke. Umekuja kupigana mpaka bwana yako aseme Yesu ni Bwana. Umekuja kupigana mpaka watu wako wabarikiwe. Ambia mwenzako hutaniondoa mimi. Mwambie hautaniondoa kwa ulimwengu wa vita. Sema amen. Jamaa akaondolewa, akapewa kazi, akaambiwa angalia huyu mtu, na huyu mtu akikimbia utatoa uhai wako, utalipa uhai wako. Akaondolewa, akapewa shughuli zingine. Hata anasema mfalme, nimepewa mtu mwingine hapa nimwangalie. Nikawa mimi namwangalia, nikisukia, nikifanya shughuli za hapa na pale, nafanya shughuli za hapa na pale, nikisukia yule mtu ambaye nimeambiwa akipotea nalipa na roho yangu, nikagundua kwamba yule mtu ameenda. Unajua kwa nini? Alikuwa anatolewa katika vita ili akaangamizwa akiwa peke yake. Alikuwa anaondolewa, anapewa kazi ili baadaye huyu ambaye amekutoa kwenye vita hiyo akuangamize polepole ukiwa peke yako. Na ndio mpango wa adui, akutoe katika kusanyiko la watu wengi, akutoe mahali mnaita Mungu, moto unashuka, akutoe ndio ukae kando ndiye akumalize vizuri. Akamwambia mfalme, nifanye nini? Maana nimeambiwa nitunze huyu mtu na amekimbia. Nilikuwa niko hapa, anasema nilikuwa niko hapa na pale. Nilikuwa niko wapi? Nilikuwa niko hapa, anasema nilikuwa na shughuli za hapa na pale. Shughuli za hapa na pale. Ni mtu ambaye hana msimamo. Ni mtu ambaye hana nini? Hana msimamo. Yuko hapa na yuko pale. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao waliacha mambo ya ushirikina, wakaacha mambo ya uchawi, wakaacha mambo ya kishetani, wakaja katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na walipokuja katika nyumba ya Bwana, madhabahu ile ambayo walikuwa wameambiwa watunze, wakaachana naye, kwa sababu hiyo si madhabahu yao. Iko madhabahu mengine ya dunia nyingine, iko madhabahu ya shetani. Ukaachana hiyo yote, ukaja katika nyumba ya Bwana. Kuingia katika nyumba ya Bwana tena ukaangalia, uko ni kama hapa hakufai tena, pia umeondokea. Sasa hauko kwa nyumba ya Mungu mahali kuna ulinzi wa Jehova, na hauko kwa madhabahu ile ingine ulivunja ile ukaja kwa Mungu, na leo tena umetoka kwa Mungu. Hauko kwa Mungu na hauko kwa maadui. Sasa yule ambaye ulivunja madhabahu yake, wale ambao ulivunja madhabahu yao walikuwa wakati wa zamani, wakati ulipokuwa ukienda kwa mganga, wakati ulikuwa ukitumikia miungu mingine, kuna maagano ambayo ulipewa na ukaambiwa mailizi hii usiwahi tupa, ukaambia hii mti usiwahi kata, ukaambia wewe ufanye hii na hii kwa familia na usiwahi vunja hii sheria, hata kama si wewe. Katika jamii yenu kuna sheria ambayo zilitolewa pale, kuna mababu walipewa sheria mahali pale, na wewe ukiwa mmoja wa hiyo Uko pateka katika mambo hiyo, umeshikanishwa na hiyo maagano ya mababu na manyanya, baba yako mama yako, lakini wewe ukaamua utakuja kanisa ambaye kuna moto, ukaharibu vitu vya baba yako, ukaharibu vitu vya mababu zako, kwa sababu umekuja mahali kuna moto na umeamua kwamba hiyo mambo haitafanyika. Lakini pia mahali ulikuja ukaamua sasa kutangatanga, hauko hapa na hauko mahali pale. Sasa ulinzi wa hii madhabahu, ulinzi wa Jehova ukakuondokea, na kule ambao ulivunja vitu vyao wanagojea, wanasema wewe, tulikuambia, tuliambia babu yako atakayevunja vitu hivi atalipa na uhai wake, atalipa na gharama kubwa, atalipa na mambo makubwa, watu wake watateseka, atalipa na gharama kubwa, ndoa yake itaisha. Sasa wewe ulivunja ukaenda pande ile, na hatimaye baadaye ukarudi kwetu. Sasa mateso inaanza, sasa shida zinaanza, maana hauko pale na hauko hapa. Mateso ikaanza kwako, wengine wakaanza kufa, watu wakaanza kupigwa, ndoa zikaanza kuvunjika, baba yako akaanza kuwa mbaya, kwa sababu madhabahu ambaye ulivunja umerudi kwao. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenzako, mwambie ni wakati wa kuamua kama ni Jehova, ni Jehova atakayemtumikia. Mwambie ni lazima uamue leo, kama ni madhabahu ya Jehova utakayetumikia, ukae kwa madhabahu ya Jehova. Watakuwa hapa na pale, watakuwa hapa na pale. Wakifanya ushirikina uko pale unakodoa macho, wakija katika nyumba ya Bwana uko hapa unapiga magoti. Ambia mwenzako, tikisa mwenzako, mwambie usiwe hapa na pale, mwambie usiwe hapa na pale, maana unaweza poteza uhai wako, unaweza enda gharama kubwa, maana huko kwa Mungu, hauko kwa adui. Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie vile umeingia mahali hapa, mwambie kuna ufalme uliangusha, mwambie kuna ufalme uliangusha, mwambie kama hujui, mwambie kama hujui, mwambie miungu ya baba zako, mwambie miungu ya babu zenyu, mwambie wewe ndio umeimaliza. Mtikize, mwambie vile ulikanyaga huyu madhabahu, mwambie miungu ya babu zenyu, miungu ya baya ya zamani, madhabahu ya miaka miliki ya miaka 50, mwambie wewe ndio umekuwa ukiharibu hiyo madhabahu, mwambie wewe ndio umekuwa ukiharibu hiyo madhabahu, mwambie kama hujui, mwambie una vita na adui, mwambie una vita na adui. Sasa kama usimami kwa madhabahu ya Jehova na kule uliharibu, ukirudi pale wanakuambia kuna gharama kubwa ya kulipa, maana uliharibu ukakimbia na umerudi mahali hapa tena. Ambia mwenzako kuwa na msimamo, mwambie kuwa na msimamo, mwambie kuwa na msimamo. Akamwambia mfalme, niliambiwa niangalie yule mtu na leo simuone, itakuwaje? Akaambiwa wewe umefanya kusudi, sasa gharama ni yako. Ulifanya kusudi ukafanya ende. Nini kiliyefanyika? Mtu alikuwa kwa vita, akaamua kwamba ashikwe mkono aondolewe kwa uwanja wa vita. Akashikwa mkono. Na ukiona mtu anaondolewa kwa vita, anayemuondoa ni mtu wa karibu naye sana. Anambia njoo, wachana hii vita, nikupe kazi ambayo iko rahisi. Anakuondoa. Wakati wengine wanapiga magoti, wakati wengine wanaitana. Wangapi hata kwa hii kanisa Jehova ameweka kwa madhabahu ili waokoe watu wao, na baadaye wakaweza maombi, wakaingia ndani, wakavunja vunja vitu kwao nyumbani, wakaharibu uchawi na ushirikina. Baadaye hao hao wakasema kwamba nakwazika, ninarudi mahali nimetoka. Bwana asifiwe sana. Hasa pale unarudi kuna kudaiwa. Ambia wenzako kule unarudi kuna kudaiwa. Mwambie huko ulitoka kuna vitu uliharibu za wenyewe. Mwambie ujue hivyo, kama hujui, mwambie ujue hivyo kuanzia leo. Kuna vitu vya gharama uliambiwa ushikilie, ukaacha ziondoke. Kuna madhabahu leo wachawi na waganga. Kuna madhabahu leo mababu wakiwa mahali walikufa zamani, maroho yao wanaangalia, wanasema hii madhabahu ilienda wapi? Wanaambiwa ni yule mama alipoenda kwa ile kanisa ndio madhabahu ikachomeka. Sasa wanakuangalia, baadaye unasema nimekwazika, unarudi katika pande hii yao, wanakuambia ni sawa, lakini kuna stori mimi na wewe, kuna makataba atakaye haribu madhabahu hii atalipa na roho yake, atalipa watu wake kuteseka. Ndio maana watu wengine wanateseka kwa sababu gani? Hawako hapa, hawako pale, ndio maana wanateseka. Angalia mwenzako, mwambie wacha kutesa familia yenu wewe, mwambie wacha kutesa jamii yenu wewe, Mwambie yale ambayo unapitia kwa hiyo familia, yawezekana ni sababu ni wewe. Mwambie vita ambayo unapitia, mwambie vita ambayo unapitia kule, mwambie yawezekana kuwa ni wewe. Sema amen. Sema amen. Maandiko tuambia kwamba akaacha vita, akapewa mtu angalie. Angalia huyu, angalia huyu. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa angalia huyu na usikubali aondoke. Hata katika nyumba ya Bwana, ulipoingia katika nyumba ya Bwana, kuna ile jukumu Baba alikupatia, kuna ile jukumu Baba alikupatia kwa hii kanisa, na hiyo jukumu uliyopewa na Baba, wakati mwingine akiwa mbinguni anaangalia, anakuta nafasi yako, anakuta kiti yako haina mtu. Ambia mwenzako, hauwezi kalia kiti yangu. Mwambie hawezi kalia kiti yangu. Mwambie kila kiti ina mwenyewe na ina kazi yake mwenyewe. Sema amen. Sasa wakati mwingine baba akiangalia anakuta kiti hii mwenyewe hayuko, ama kazi uliyepewa kwa hii nyumba haufanyi siku hizi. Bwana asifiwe sana. Umejiondoa. Baba naangalia sema kwamba hakuna mtu hapa ambaye niliweka hapa, hii ilikuwa ya huyu mama, alienda wapi? Hivyo hivyo kwa shetani wanasema hii vitu ambavyo vilikuwa upande wetu, kuna mtu aliondoa, wakifuata ni wewe. Ndani ya nyumba kiti yako haujakalia, na kwao uliondoka na ukaharibu, unakuwa hauko huko na hauko huko, hukumu yako inaanza. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenzako, mwambie kuwa mtakatifu na mwaminifu. Mwambie na mwaminifu. Mwambie kuwa mwaminifu na mtakatifu. Mwambie mpaka mwisho. Mwambie uwe mtakatifu na mwaminifu. Mwambie mpaka mwisho. Sema amen. Mwangalie, mwambie mimi niko hapa na kuna kazi ambayo nimepewa. Mwambie kuna kazi ambayo nimepewa. Sema amen. Utapiganaje vita wakati umeondolewa katika hiyo vita ukando, umepewa kazi nyingine na adui? Utapiganaje hiyo vita kama wakati hauko kwa vita umewekwa kando na adui? Naongea na mtu ambaye amesema nimekuja hapa nihakikishe kwamba kile kimenileta hapa, hata kama kimechelewa, nimekishika mkono wangu. Niko hapa, nitoke hapa nikijua ikiwa nikuja kwa sababu ya bwana yangu okoke, natoka hapa nikijua lazima ataokoka. Ikiwa nikuja hapa kwa sababu kwetu watu haolewi, nataka nikitoka nikiwa mahali hapa nione Jehova akianza kufungua ndoa katika familia yetu. Nimekuja naongea na mtu ambaye amekuja na kusudi kwamba lazima baba atende kitu. Sasa wewe kama ni hivyo, hautakubali mtu akushike mkono akupeleke kando. Utakaa utapigana vita mpaka umuone Jehova. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Angalia mwenzako mwambie sitatoka na hutaniondoa. Mwambie sitatoka na hutaniondoa. Sema amen. Haleluya. Maandiko yatuambia kwamba ule mtu alipoangalia kando, aliyepewa muangalie, alipoangalia akaona yule mtu hamuoni tena. Na ukumbuke aliambiwa akipotea utalipa na roho yako ama kwa gharama kubwa. Na yeye ametangatanga, ameruhusu ile kazi alipewa, ameruhusu yule mtu ambaye alikuwa atunze, ameruhusu akimbie. Sasa baadaye aliyemwachia ile jukumu anakuja kumwambia, nimekuja kwa yule mtu nikuachia kwa maagano. Ako wapi? Nimekuja kwa yule mtu ambaye nikuachia uangalie, ako wapi? Samueli alimwambia Sauli, ukienda huko kwa Amaleki umalize wamama, wazee, watoto, ng'ombe, kila kitu. Akaenda akaangalia mfalme, akasema huu siwezi kumaliza. Akaangalia kondoo amenona, hawa siwezi kumaliza. Akabeba akarudi nazo. Samueli akamwambia, ile kazi umepewa umefanya? Akasema nimemaliza yote. Akamwambia hapana, na hii mlio wa kondoo ni wa nini nasikia? Na huyu Agagi anafanya kazi gani? Anaambiwa kwa sababu umefanya hivyo, na leo Mungu leo amekuacha. Na leo Mungu amekuacha. Wale watu ambao hukupiga vita, wale watu ambao ulikuwa umalize, wale adui ambao ulikubali wakimbie, wanakunyuma.
Wale ambaye Mungu alikuambia nimekuleta hapa upigane kwa hii familia mpaka waondoke kwa hii familia. Wale mapepo ambayo uliambiwa mpaka uhakikishe umewaangamiza kwa hiyo familia. Kwa sababu uliamua kujiondoa hukupigana hiyo vita. Kile kinafanyika baadaye, wale ambao ulikuwa umalize hukumaliza wanarudi nyuma kukumaliza wewe. Wale ulikubali wakimbie, huyo mtu amekimbia. Sasa mwenye ule mtu anakuja anamwambia, yule mtu ambaye nilikuachia ako wapi? Niliacha akimbie. Sasa wewe kile ulifanya kikimbie, kile ambayo ulifanya uliachilia kikimbie, kinarudi nyuma baadaye, kinakufuata baadaye. Angalia mwenzako mwambie, wale Mungu ameniambia niondoe nitaondoa. Mwambie wale Mungu ameniambia niondoe. Mwambie nahakikisha kwamba nimeondoa. Sema amen. Natangaza kwamba usiache nyuma. Wakati Jehu aliambiwa kwamba shika upanga, enda maliza nyumba yote ya Jezebeli ya Ahabu. Jezebeli na Ahabu, maliza watu wote. Jehu akachukua upanga, akatoka barabarani, akiona mtu wa familia ya Jezebeli alikuwa anamaliza. Akaenda mpaka nyumbani kwa Jezebeli, akawaambia mko upande wa huyu mama ama mko upande wangu? Wakasema tuko upande wako. Akaambia huyu mama mweke chini. Hakuna mtu wa nyumba ya Ahabu aliacha, alimaliza wote. Na wewe Baba amekuleta katika mahali hapa na kusudi ya kitu kimoja. Kila maroho ambayo inaua watu kwa jamii yenu, kila maroho ambayo inafanya watoto wawe bure, kila maroho ambayo inafinyilia watu wanakufa moyo, Baba alikuleta hapa umalize kila roho, kila roho weke chini, na usipomaliza haya maroho watajikusanya na hatimaye watakufuata wewe, na hatimaye watakumaliza wewe. Naongea na mtu ambaye anasema kile Mungu ameniambia nimalize, nitamaliza yote. Naongea na mtu ambaye anasema yale maroho baba yangu aniambia niweke chini kwa boma yetu, nitahakikisha wameenda chini wote. Sema amen. Sema amen. Angalia mwenzako mwambie hapa hakuna pole, mwambie hapa hakuna pole. Mwambie hapa hakuna pole. Mwambie hapa hakuna pole. Mwambie hapa hakuna pole. Kila roho ambaye inamaliza watu kwa familia yenu, kila roho ambaye inasema hamwezi kujenga, mkianza kujenga magonjwa, mkianza kuinuka shida, kila maroho ambaye watoto wakitaka kuolewa inainuka, hakuna kuolewa, watu warudi nyumbani. Kila maroho ambaye inamaliza watu wafiki miaka 50 kwa hiyo boma, Baba alikuleta hapa, hiyo maroho weke chini yote. Sasa usipoyamaliza baadaye itakufuata wewe, baadaye itakufuata wewe. Lakini leo naongea na watu ambaye wana roho kama ya Jehu, wakiinua upanga wa Jehova watahakikisha kwamba kila maroho yote ambayo inawasumbua hiyo boma, itahakikisha kwamba wamama wa hiyo boma wote watakombolewa kwa sababu yako. Wanahakikisha kwamba watoto wa hiyo boma yote wako na wengine wote watakombolewa kwa sababu yako. Na maombi ambayo unaomba katika familia, hauombii familia nzima. Ambia mwenzako usiombee familia nzima. Mwambie Jehova, wale ambao wako upande wangu. Mwambie wale ambao wako upande wangu. Mwambie Baba, wale ambao wako upande wangu, wale ambao wako kwa amani, naombea watu. Sema amen. Kwa sababu kuna wengine ambao tunaombea. Baba, naombea familia nzima, uwahifadhi, uwafunike. Unafunika mpaka wachawi, unafunika mpaka mtu ambaye atakumaliza kesho, ambaye alikuwa akumaliza kesho, unamfunika pale katikati. Mwambie Baba, kwa hii familia yeyote amekusudia kumaliza watu, muaibishe Baba na umuondoe, muaibishe Baba na umuondoe. Angalia mwenzako, mwambie usifunike wote, maana hao wanafunika, baadaye atatokea pale, atachomoka pale, baadaye atakuja kumaliza wewe. Hao ambao wanafunika wote, baadaye watakuja kumaliza wewe. Mwambie Baba, wale ambao wana nia mbaya Baba, wale ambao wamekusudia hakuna amani kwa hii boma, hawa Baba naondoa, naombea hawa ambao wanakujua, naombea hawa Baba ambao wako tayari kuokoka, naombea hawa Baba ambao roho zao ni safi. Sema amen. Hatutaombea mtu ambaye ako tayari kumaliza wengine. Baba, nawafunika wote ndani ya Yesu Kristo. Jehova walinde wote. Utakuwa unawafunika wabaya, hatimaye ainuke tena kukumaliza. Bwana sana. Wale maadui ambayo umeambiwa umalize, ukiwabakisha ndio watakumaliza kesho, ndio watakuweka chini kesho. Sema amen. Ambia mwenzako kila roho, ambia mwenzako kila roho ambaye Jehova amenileta kwa hii madhabahu, niondoe kwa maisha yangu, niondoe kwa familia yetu. Wale ambaye Baba ameweka mbele yangu, niwaondoe kwa hiyo boma. Maroho yote ya ushirikina, Maroho yote ya uchawi, mwambie Baba, kuanzia leo hakuna ambaye atabaki nyuma, hakuna ambaye atabaki nyuma. Wale wote Jehova amekuambia uondoe, tutaondoa leo, tutaondoa leo. Nasema taondoa leo. Hatutawahifadhi kesho wakumalize mama, hatutawahifadhi mtoto wako umzike kesho. Kabla haujazika mtoto wako kwa sababu ya mtu, Jehova amweke kando. Sema amen kama unaamini, sema amen kama unaamini. Yeye akaruhusu mtu aende. Baadaye mwenye yeye akaja kumuuliza, yule ambaye nilikwambia asiende ako wapi? Akasema nilimwachilia akaenda. Akaambia nilikwambia utalipa na roho yako. Adui ambaye ameachilia pengine roho safi anageuka baadaye. Kuna watu wako hivyo, sema kwamba huyu ni mbaya, lakini ni mbaya wetu huyu, ni mchawi lakini mchawi wetu huyu, ni mchawi wetu huyu, tunajua mchawi lakini mchawi wetu. Hatimaye baada ya miaka 10 unazika mtoto wako wa kwanza, unazika mwingine, ndio utajua si mchawi wenu, ndio utajua roho ya uchawi. Roho ya uchawi ni ya kuondolewa. Sema amen. Ni ya kuwekwa chini, abadilike. Umwambie Baba abadilike, akufuate. Akiwa ni wale, kitabu cha Yuda kinasema kwamba wamewekwa chuma moto, hawezi badilika. Wamechomwa mioyo yao na chuma moto, hawezi badilika. Ikiwa ni hawa, usikubali wamalize mtu mwingine. Usikubali watu walie kwa sababu yao tena. Sema baba yangu, baba yangu, kila maroho uliyeniambia niangamize, uliyenituma nimalize kwa familia yetu, kwa boma yetu, kwa ukoo wetu, yale maroho iliyeamua kutesa wale wengine, na ukanituma hapa, ukanituma hapa, nipokee moto, nikawafukuze, nikawaondoe. Jehova, hawa nikiwaacha watarudi nyuma, watarudi nyuma kututesa sisi. Sasa Baba, sasa Baba, kabla ya Jumapili hii, sema kabla ya Jumapili, sema kabla ya Jumapili, kila roho ambaye si yako, kila roho ambaye inaangamiza wengine, kila roho ambaye imeshika roho za watu wengine, kila roho ambaye imeshika kaburi, tunayatumia moto, tunayatumia moto, wote tunatumia moto, tunakusanya wote kwa hiyo boma, tunakusanya wote katika hiyo ukoo, tunakusanya maroho yote hiyo, tunayapiga na moto, tunawaondoa Baba kwa maisha yetu, tunawaondoa na baba yangu, tunawaondoa Baba, kila maroho ya vifo, kila maroho ya tereko, kila maroho Baba, kila maroho ya kufinyilia, kila maroho ya magonjwa, kila maroho ambayo inarusha mishale usiku na mchana, tunakusanya yote Baba katika familia yetu, kwa maisha yangu, kwa maisha ya mke wangu, kwa maisha ya watoto wangu, kila maroho ambayo inasimama na kusema na tumaliza, tuwapiga na moto, tunawapiga na moto, tunawamaliza, tunaondoa mbele yetu. Ikabado sakorobokotana. Baba baba sandarabusa, yaondoa, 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 ondoa hiyo maroho kwa hiyo boma, ondoa, waambie wote wakubwa na wadogo, lazima watie amri, lazima waondoke, lazima waondoke, lazima waende. Wale ambao wanapiga wengine, wale ambao wanamaliza wengine. Tunaombea mtoto hapa akiwa na stroke. Tunaombea mtoto hapa akiwa na stroke, anaenda hivi, Jehova anamuinua anakuwa mzima. Baada ya muda fulani, hiyo roho tena inaona kwamba huyu dada lazima tutimize kitu tulianzisha. Wanampiga tena na shida ya kichwa, na wanampiga tena stroke. Maana kwa nini? Wako pale pale, hakuna mahali walienda, wako pale pale. Unafunga wanafungua, unafunga tena wanafungua. Wale leo tunafunga, wale leo tunaweka chini, hakuna ambaye atainuka, hakuna ambaye atainuka, hakuna yule ambaye atainuka, hakuna ambaye atainuka, hakuna ambaye atainuka. Sema baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, haya maroho inaenda na inarudi, inaenda na inarudi, inaenda na inarudi. Leo Baba, leo Baba, iondoe, watupe kuzimu, watupe kuzimu.
Fungua, anamaliza mtu, tunafunga tena, anajifungua baadaye, anamaliza mwingine, tunafunga tena, anajifungua tena, anamaliza mwingine. Baba wewe uliyeniita, Jehova wewe uliyetuita, Jehova uliyetuchagua, Jehova uliyetuleta kwa hii madhabahu, leo tunasema ni mwisho wa yule mwovu, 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 ni mwisho wa yule mwovu. Libahasakotokoribakosa rabahasakayabakota. Tunawaweka chini Baba, tunawaweka chini Baba, tunawaweka chini Baba, kwa ile boma, kwa ile boma, kwa ile boma. Kuna boma moja naona imewekewa listi, kuna boma ambayo naona karatasi imeandikwa majina. Kuna wale wameondolewa na kuna wale ambao wako katika orodha. Ninaenda kwa hiyo familia, naona majina imeandikwa, mmoja akiondoka wanaweka tiki, mmoja akiondoka wanaweka tiki. Ninaingia kwa hiyo boma yenu, hiyo ambayo wameandika majina yenu, ninaingia kwa hiyo boma la kasanda teke teka huko sokoraba rihasekotara, mwenye kuandika, mwenye kuandika, mwenye kuandika, mwenye kuandika kwa masaa 48, kwa masaa 48 tunamuondoa sasa, namuondoa, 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 naondoa hiyo familia, hiyo familia majina yameandikwa, wanaweka tiki, huyo amekufa, wanaweka tiki, huyo amekuwa kule lako yanda seko imayando hosakayaba ekoboko tokorikaya ehababa mashadaraba okosoko tokoriba. Ninaingia kwa hiyo familia, ninabomoa misingi yote ya uchawi, namaliza ushirikina, maroho yote ya ushirikina ishike moto, ishike moto, ishike moto, maroho ya ushirikina ishike moto, iangamie. Sikusikii, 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 wamalize, sikusikii, waangamize, sikusikii, sikusikii, waweke chini, waweke chini. Rika baba mashanda rabu, inua mikono yako mbele za Bwana. Hiyo kaburi ambaye ninaona mchanga wa kaburi, mchanga ambao umeshibwa hivi karibuni, mchanga ambao utashibwa hivi karibuni, mchanga wa kaburi ambayo inaonekana inashibwa hivi karibuni, maana wamemalizana na huyo mtu, sasa wanangojea aingie kwa ile kaburi. Sasa naingia kwa hiyo boma ambayo tayari katika ulimwengu wa kiroho wameshiba kaburi, wanangojea mtu aingie. Naingia kwa hiyo boma, naingia katika hiyo boma, huyo ambaye wamepanga kumaliza, ninamuondoa. Wewe ambaye ulipanga, ingia ndani. Wewe uliyepanga, ingia ndani. Wewe uliyepanga, ingia ndani. Wewe uliyepanga, ingia ndani. Wewe ambaye ulipanga, ingia ndani. Wewe ambaye ulipanga, utaingia ndani. Huyu namtoa, huyu namtoa, huyu namtoa, huyu namtoa. Hautaingia kwa hiyo kaburi. Tolewa, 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 tolewa hapo, tolewa, tolewa hapo sasa. Baba, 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 sadarosa ikokotokorika seketekeko ikabababa imakotakaraba ihosoko ibayandosodarabosa. Mwambie Baba hakuna kifo, mwambie Baba hakuna kifo, mwambie Baba hakuna kifo, mwambie nakataa kifo kwa familia yetu, mwambie nakataa kifo kwa familia yetu. Kataa wewe, kataa hiyo kifo, kataa hiyo kifo, kataa, kataa hiyo kifo. Kaburi imeshibwa, kaburi imeshibwa, kaburi imeshibwa, bado uingie. Kaburi imeshibwa, bado uingie. Lakini leo tunabadilisha, leo tunabadilisha, leo tunabadilisha, leo tunabadilisha, leo tunabadilisha, leo tunabadilisha. Aliyeshiba anaingia yeye, anayeshiba tunamshika mkono. Njoo uingie mwenyewe, njoo uingie mwenyewe, njoo uingie mwenyewe. Na kushika mkono uliyeshiba hiyo kaburi, na kushika mkono, na kuvuruta, na kuvuruta, na kuvuruta, na kuingiza, na kuingiza, na kuingiza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, usikubali. Kuna familia baba, nasikia kuna kijana wa kiume, na huyo kijana wa kiume au katika hatari. Kijana wa kiume, mipango amepangiwa na kumalizwa.
Kijana wa kiume, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kijana wa kiume, kijana wa kiume, Baba, ingia kwa hiyo familia, huyo kijana wa hiyo familia wa kiume, hatutakubali aingie kwa hiyo shimo, hautakubali akufe Baba, na ingia huyo na mtoa huyo kijana wa kiume na kutoa wewe, oh! Na kutoa wewe, hautaingia, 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 hauingii hapo, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, nasema waingie wenyewe, nasema waingie wenyewe, waingie wenyewe. La baba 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 saka baba kosa, navunja roho ya mauti, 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 navunja roho ya mauti. Ninakanza hiyo tarehe, ninakanza hiyo tarehe, nakanza hiyo tarehe, hiyo tarehe, hiyo tarehe, hiyo tarehe, hiyo tarehe, hiyo tarehe, nakanza hiyo tarehe ya uovu, hiyo tarehe ya uovu, hiyo tarehe ya uovu. Imaba baba, imaba baba, imaba baba, sakababosa, lakababa, lakababa, lakababosa, likosaka, akababa, kadaraba, yakababa, dawa, hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Sema ni fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema moto, sema moto. Ah! Inua mikono yako mbele za Bwana. Ah, baba bakuta kakababa baba sanda rikabakoseke. Jesus, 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 Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kila mwovu, kila mwovu kwa hiyo familia anayetenda makusudi, kila mwovu ambaye anatenda makusudi, inua mikono yako mbele za Bwana. Strong man, every strong man in this family. Kuna mtu ambaye ni mkuu katika hiyo boma yenyu. Kazi ya huyo mtu ni madhabahu ambaye aliinua. Tunaambiwa kwamba ana service hiyo madhabahu, yaani yeye kazi yake ni kulinda madhabahu ambaye aliinua. Kazi yake ni kulinda madhabahu ambaye aliinua. Angalia sikanyage Mungu, angalia sikanyage. Ah, inua mikono yako mbele za Bwana. Fungeni vizuri hao watoto, wafunge vizuri. Sema baba yangu, baba yangu, sema baba yangu, baba yangu, kila mkuu kwa boma yetu, kwa ukoo wetu, ambaye kazi yake ni kulinda madhabahu, ni kulinda madhabahu ya uchawi, madhabahu inayemaliza watu, huyu mkubwa.